Za mwisho. Parapanda italia siku za mwisho. Ni siku ya huzuni kwa wabaya, bali ni furaha sana kwa waaminio. Bwana Yesu atakuja kama umeme, atakuja na ujira wake mkononi, kumlipa kila mtu matendo yake, kazi yako mwenyewe mbele za Mungu. Tutaimba na kucheza juu mbinguni, parapanda ikilia, tawaona wapendwa wetu juu mbinguni, parapanda ikilia, tawaona Isaka na Ibrahimu, parapanda ikilia. Uniache nihubiri habari njema, usinizuie kufanya kazi ya Mungu. Kila mtu ataubeba mzigo wake, kazi yako mwenyewe mbele za Mungu. Itakuwa tetemeko siku za mwisho, tukimwona bwana harusi mawinguni akikuja kuchukua kanisa lake. Itakuwa pigo kubwa kwa wenye dhambi, bali ni sherehe kubwa kwa wenye haki. Tutaimba na kucheza juu mbinguni, parapanda ikilia, tawaona wapendwa wetu juu mbinguni, parapanda ikilia, tawaona Isaka na Ibrahimu, parapanda ikilia. Parapanda italia kwa dakika moja tu, kwa sekunde moja, waliomjua Mungu watanyakuliwa. Wewe uliokuwa na tamaa za dunia utabaki. Hizo magari ulizo nazo ni peremende tu, ni ya muda mfupi. Hayo majumba ya kifahari uliyo nayo ni switi tu, inakudanganya. Ni vigumu sana tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Tahadhari sana wapendwa. Tutaimba na kucheza juu mbinguni, parapanda ikilia, tawaona wapendwa wetu juu mbinguni, parapanda ikilia, tawaona Isaka na Ibrahimu, parapanda ikilia. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Watu kadhaa wamepotea, hawajulikani walipo. Kufikia sasa kote ulimwenguni, baadhi ya watu wamepotea. Kila nchi tunaendelea kufanya uchunguzi. Hello? Hapo ni Amerika? Ndiyo. Huku ni Kenya. Huku Kenya kuna watu wamepotea, na huko je? Pia huku imetangazwa kwa maredio, kwenye runinga. Baadhi ya watu wamedisappear, wamepotea. Labda.